Uweza wa Mungu juu ya nchi. Uweza wa Mungu na baraka juu ya nchi. Hapa juu ya nchi unaweza ukaweka hapo juu yangu. Uweza wa Mungu na baraka za Mungu juu yangu, au juu ya familia yangu, au juu ya ndoa yangu, au juu ya biashara. Hapo unajiweka wewe. Ili Mungu akusaidie, cha kwanza anaweka uweza, anakupa uwezo. Unapoomba Mungu, Mungu naomba unisaidie katika ndoa yangu, katika uchumi, katika biashara, katika afya. Cha kwanza Mungu anakushushia uweza, anakushushia uwezo. Watu wanaoomba na kujibiwa ni kwa sababu kuna uwezo ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo ukiomba Mungu kule anaweza akasikia au anasikia, alafu ndio unajibiwa. Ule uwezo ukiwa haupo, hata ukiomba maombi Mungu asikii. Kwa sababu gani? Hakuna uwezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kukusaidia. Kuna vitu haviwezi kwenda kama hauna uwezo. Kwa mfano kwenye Mathayo ile 1 mstari ule wa 18, Mariamu alipata mimba au ujauzito kwa uwezo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Katika jinsi ya binadamu, ili mama au mwanamke apokee ujauzito lazima akutane kimwili na mwanaume. Lakini katika Mungu haikuwa hivyo, ni uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe pia nikiwa na Roho Mtakatifu kuna vitu naweza kuvifanya. Kumbe nikiwa na spiriti, nikiwa na roho, kuna vitu ambavyo siwezi kuvifanya, lakini nikiwa na roho navifanya. Kuna baadhi ya maisha naweza nikayaishi kwa sababu tu na roho wa nani? Wa Mungu. Kuna baadhi ya maisha kumbe siwezi kuyaishi kwa sababu tu sina roho. Hata pia ukija kwenye mambo haya ya biashara na pesa, angalia hata watu ambao Bwana amewainua kifedha, kwa sababu ndani yao kuna roho fulani anayo, na ile roho kwenye mwili, labda huyu mtu ni mkali mkali fulani hivi, amewekewa karoho fulani kaukali kwenye biashara. Kuna karoho amewekewa kaukali kwenye ndoa, kwa ndoa haiharibiki. Kuna roho amewekewa ya ukali kwa watoto. Kwa nini? Kuna spirit, kuna roho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Mathayo 17 mstari wa 18. 17 anzia mstari wa 18 uende mpaka ule wa 21. Hebu tu umsikie hapa. Soma.
Yesu akamkemea pepo,
Yesu akamkemea pepo, ndio,
naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
na pepo likamtoka na yule kijana akapona tangu saa ile. Nasikia hapo wanafunzi wanamuuliza. Hebu sema, soma.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha,
Ndio. Ndio, kwa siri.
wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Maana pia tumemuombea. Mbona sisi tumeshindwa?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndio. Halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Malizia mstari wa 21.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali.
Lakini namna hii haitoki ila kwa nini? Kwa kusali na kufunga. Umeona? Kwa hiyo kumbe Yesu alimwombea huyu kijana mwenye pepo likatoka. Lakini kabla ya hapo wanafunzi wake pia walimuombea yule kijana wakashindwa, haikutoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao walikuwa hawana imani. Kwa kumbe ile imani inampa mtu nini? Uwezo wa kutoa pepo. Lakini pia hawa watu viwango vyao vya maombi vilikuwa bado ni vidogo. Lakini pia hawa wanafunzi walikuwa pia sio wafungaji, walikuwa hawafungi. Yesu anafunga siku 40, anafunga siku 8, anafunga siku 21.
Ni mtu muombaji na ni mfungaji. Kwa hiyo kumbe huyu muombaji na mfungaji saa ile akiomba kuna vitu vinawezekana. Kuna baadhi ya matatizo ya watu kwenye hii nchi, na uhakika 100% nchi nzima mwenye huo uwezo ni mimi peke yangu, peke yangu, nchi nzima. Kuna vitu kwenye hii nchi hata aje nani hawezi kutoa, ni peke yangu. Bwana amenipa uwezo. Huo uwezo nimeutoa wapi? Kuna mahali nimetoa huo uwezo. Kuna jinsi nakaa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata juzi hapa nilifundisha nikatoa nabii kuhusu habari ya vifo. Si mmeona? Vifo vinazidi kutokea tu na hakuna kuzuia. Mwenye kuzuia ni mimi, mimi ambaye ndio nilisema ndio mwenye uwezo wa kufunga. Mimi ambaye Mungu ndo aliniambia nenda kafungue. Mimi ndio mwenye uwezo wa kufunga, hata aombe mchungaji nani. Haleluya. Kwa nini? Uwezo. Uwezo. Nikawaambia kile kipindi wakanitukana we, alafu wanakufa we. Kuna gharika la vifo, wakanitukana we, lakini sasa hivi wanaenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu. Watakufa viongozi, jamani kaeni vizuri. Wakanitukana we, wanakufa we, wanaenda sasa hivi hivi tu, hivi. Kila ukita unasikia kiongozi huyu amekufa, huyu amekufa, huyu ameenda. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Naomba niongee hapa vizuri kabla sijaendelea. Ukiona vifo kwenye nchi vinakuwa vingi, ujue hiyo nchi ina uovu. Kuna dhambi zimefanyika. Mungu ana jinsi ya kusafisha nchi. Kipindi kile cha Nuhu, dhambi zilivyoongezeka, Mungu akaamua kuleta gharika, akafuta kile kizazi, akamwacha Nuhu na mke wake na watoto wake na wake zao. Basi kwamba hawa waendelee, akafuta hao wengine. Sodoma na Gomora mliona kwenye historia hapa. Uovu ulipoongezeka, Bwana akawachoma wote, wote. Akabaki nani? Akabaki Lutu. Lutu na wanao wawili wa kike. Kwa nini? Kuna dhambi ilipita hapo. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya chochote. Sasa Mungu pia anaweza akakubariki wewe. Mungu pia anaweza akakuumbia mema wewe. Lakini sifa ya kwanza ya Mungu akuumbie mema, lazima wewe uke katika wema. Okay. Hebu fungua Mwanzo ile Mwanzo 1 soma 3 mpaka 4. Tuangalie uwezo wa Mungu. Mungu anaweza. Hebu soma Mwanzo 1 sura ya 3 hadi 4.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ndio? Ndio.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Umesikia? Akasema iwe nuru, alafu ikawa nuru, alafu akaona kuwa ile nuru ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga nuru na giza. Maana yake ni hii, giza alikuwa jema. Naomba mnisikize vizuri hapa, kila mmoja unisikie vizuri hapa, nikusaidie uweze kufanikiwa. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake aliumba kwa giza ya mbinguni na vya duniani. Lakini kwenye kutengeneza sasa akaiona kwamba nuru ni njema, alafu lile giza akaliacha. Mungu ili akuinue, cha kwanza anaangalia jambo jema lililoko ndani yako. Mungu akitaka ainue watoto wako, cha kwanza anaangalia jambo jema ndani ya hao watoto. Mungu akitaka aliinue ile kanisa, cha kwanza anaangalia, je, jambo gani jema liko ndani ya kanisa? Mungu akitaka ainue kazi yako au ni biashara, anaangalia jambo gani jema liko ndani ya hiyo biashara. Ndio anaanzia hapo. Maana akaona nuru ni njema. Ukianzia pale mpaka mstari wa 26, tunaona siku ya kwanza akaona kuwa ni njema, ya pili njema, tatu njema, nne hivyo njema, njema, njema. Mungu hajihusishi na nini? Na ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini ambacho kinafanya Mungu asituinue? Dhambi. Haya, hebu niongee vizuri hapa.
Kuna watu wale ambao mko kule YouTube wananifuatilia, nilifundisha kuhusu habari ya tofauti kati ya dhambi na makosa. Mimi nikasema sijawahi kutenda dhambi hata mara moja. Watu wakashangaa. Kuna dhambi alafu kuna kukosea, havifanani, ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anakosea lakini hajafanya dhambi, amekosea. That's why hata Mungu pia huwa anakusamehe makosa yako, lakini ikija kwenye dhambi kuna mchakato wa kusamehewa. Hebu soma ile Yohana wa kwanza sura ya 4. Hebu soma, msikize vizuri hapa. Ndio maana kwa mstari huu utakuja kugundua Wakristo wengi hawatendi dhambi.
Yohana wa kwanza.
Soma Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Hebu soma, nikuonyeshe dhambi hapa.
Kila atendaye dhambi afanya uasi,
Kila atendaye dhambi anafanya nini? Anafanya uasi. Ehe.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Hiyo ni Biblia imesema, sio mimi wala sio askofu wangu amesema, wala sio dhehebu gani. Anasema hivi, kila atendaye dhambi anafanya uasi, kwa kuwa hiyo dhambi ni nini? Ni uasi. Nini maana ya uasi? Uasi ni kumpinga Mungu kwa maovu. Uasi ni kumpinga Mungu, yani kabisa unampinga Mungu kwa uovu. Sijawahi kumpinga Mungu tangu nimeokoka, sijawahi kumpinga Mungu. Wako pia baadhi ya Wakristo ndivyo hivyo, hawajawahi kumpinga Mungu, ila anakosea kosea. Nini maana ya mtu ambaye anakosea? Kukosa. Twende kwenye neno lenyewe, kukosa. Naelewa eh? Kukosa ni ukosefu. Ana ukosefu wa afya. Maana yake nini? Nini maana yake? Hana afya njema. Ana ukosefu wa kinga. Maana yake hana nini? Hana kinga. Kuna mtu ana ukosefu wa mema. Huyu mtu atafanya tu nini? Mabaya. Maana ndani yake hana nini? Neno jema. Siku akiwa na hilo neno ambalo ni jema, hakosei tena. Sasa akiendelea kukosea hapo sasa, hiyo inakuwa nini? Dhambi. Naelewa vizuri. Mimi sijaokoka. Sawa sawa eh? Ninaishi zangu kwa mtaani. Napigiwa simu labda hapa, labda na Elisha. Najua kabisa Elisha anataka niwe hapa labda saa 2 kamili. Nisikize vizuri hapa. Hii ni elimu ya juu. Sikia vizuri hapa. Ananipigia simu. Mimi simjui Mungu na sina maneno ya kweli ndani yangu. Sina. Ananipigia simu. Bwana uko wapi? Najua kabisa hapa nilipo niko nyumbani. Anambia lakini ndo niko njiani nakuja. Umeona? Nimedanganya, si ndio? Ndani yangu nimekosa neno la kweli la kumjibu. Naelewa vizuri eh? Yaani mimi sina neno la kumjibu ambalo nimetoa ndani yangu, sina. Kwamba mazingira haya yakija nitakiwa niongee hili. Sasa mazingira haya yamekuja, la kuongea hapa sina. Umeona eh? Nakosea. Kwa nini nakosea? Sina neno la kumjibu huyu. Sihesabii dhambi. Sijaasi. Kwa nini sina? Kazi ya mchungaji wako anatakiwa akupe, akwambie hivi, mazingira haya uongee hili uonalo. Ndio maana kanisa ni kwa ajili ya wakosaji, sio wenye dhambi, sio wenye dhambi. Sasa kabisa huyu Elisha kabisa tutamwambia kweli yako na iwe kweli, si ndio? Kwamba wewe zungumza ukweli kwenye mazingira yoyote, zungumza. Lakini ukiona mazingira haya tumia mafumbo, sawa eh? Au tumia. Bwana asifiwe sana. Yesu aletewa koini, akaambiwa, je, ni sahihi kulipa kodi kwa Kaisari? Ni nini? Ni ili Yesu aambie hivi, amsilipe, alafu Yesu akamatwe afungwe. Akamwambiaje? Ya Kaisari mpeni nani? Kaisari. Ya Mungu apewe nini? Mungu. Amekimbia mtego ule.
Maana ni kweli kabisa kodi ambazo walikuwa wakizitoa kwa Kaisari zilikuwa sio sahihi. Lakini ona, anajua hapa nikiwaambia msimpe, ameshikwa, ameuawa. Akawajibu kwa nini? Kwa fumbo. Kuna vitu ambavyo vijui ni vema ukajibu kwa fumbo ukaachia hapo, kama tayari kweli unayo. Naelewa vizuri eh? Hebu soma Wakorinto au hebu nenda kwenye Warumi 1:18. Msikize vizuri hapa. Warumi 1:18, soma.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu,
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka juu mbinguni. Juu ya nini?
ya uasi wote na uovu wa wanadamu
Juu ya uasi na nini? Na maovu.
waipingao
Waipingao kwa nini?
kweli
Kwa nini? Malizia hapo. Kwa uovu.
kwa uovu.
Umeelewa hapo eh? Yaani muasi ni mtu gani? Okay. Basi twende njoo Afrika. Kuna kikundi kinaitwa M21 cha waasi. Sawa, nafikiri cha Kongo eh? Wanaipinga serikali kwa nini? Kwa ugaidi. Kuna mimi ambaye kabisa nampinga rais hivi, lakini sifanyi uovu. Kabisa nasema kwamba wakati wa mama umeisha, asiendelee, lakini sifanyi uovu, mimi sio muasi. Lakini kuna huyo ambaye sasa anasema huyu atoke, alafu anaandaa vikundi ya ugaidi, anaua watu. Umeona uasi. Muasi ni mtu ambaye anapinga jambo kwa nini? Kwa uovu. Kuna mtu kabisa labda hakubaliani na anachofundisha, lakini hakipingi kwa uovu, yani haniharibii au haharibu. Alafu kuna yule ambaye anakupinga alafu anaharibu, muasi. Mnaelewa? Kabisa kuna wakati ni mke wako au ni mume anakupinga mtazamo wako, lakini hakufanyii uovu. Hakufanyii, anakupinga tu bwana, hii hapa hapana. Hapana, hii hapana, lakini hafanyi uovu. Alafu kuna ambaye anakupinga na uovu juu, muasi, ameasi ndoa huyo. Ogopa sana kuwa na muasi. Ogopa sana kuwa na waasi. Bwana asifiwe sana. Sasa ili Mungu akupe uweza wake, cha kwanza naangalia engo ya uasi. Je, wewe ni muasi? Akiona tu una jinsi kuna namna ambavyo kuna uasi, hakubariki, anaacha. Anaacha kabisa hivi. Au kabisa akiona huyu mtu anaelekea kuasi, habariki, anaacha. Sio kukosea. Kwa sababu kukosea, hakuna ambaye akosei hapa, tumekaa wote hapa, hamna ambaye akosei hapa, hakuna, wote hapa wanakosea. Kwa nini unakosea? Kwa sababu kuna vitu unajua, kuna vitu hujui. Kitu ambacho hujui utakosea tu. Ndio maana sisi wachungaji tunawaambia watu usifanye kitu ambacho haukijui. Kwa sababu gani? Utakosea, alafu utaleta shida. Usifanye jambo lolote ambalo haulijui, lijue kwanza, alafu ndio ufanye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni biashara, una wazo la kufanya biashara, usikurupukie kwenda kuanza, ijue kwanza. Maana utakosea tu, maana si hujui, utakosea tu. Usiingie kwenye ndoa kabla hujaijua ndoa. Kabisa kuna mtu ana akili moja, kwenye ndoa kuna raha, kuna raha. Waulize kwenye ndoa watakwambia kama je ni raha tu, raha tu, waulize watakwambia kama iko hivyo. Sasa lazima ujue kwamba kwenye ndoa kuna wakati mke anaweza akakutukana, tena tusi ambalo hata hujawahi, mama yako pia hajawahi kutukana ile tusi, baba yako atakupiga tusi, au hata ni mume wako akakutia tusi ambalo hata hujawahi tukana maisha yako yote. Lazima ujue. Lazima ujue. Sasa je, wakati huo ukitokea nini ambacho unafanya? Lazima uone nini? Na majibu. Mnanielewa? Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Ndio maana hivi anasema kwenye Ayubu kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema atakapokujia. Umjue Mungu. Kuna vitu kwenye maisha mimi huwa sivikosei, maana vijua 100%. Hata kile kipindi pia natoa nabii, najua hapa sikosei. Kwa nini? Na uhakika na aliyeniambia na ameniambia kwa mazingira haya.
Sikosei, hii ngoma inakuwa tu, watake wasitake inakuwa. Kama leo nawaambia hapa mtaani kuna kifo cha mwanaume inatokea, hii inakuja hapa mtaa huu hapa. Mwanaume mweusi, dini Muislamu, kwa majina ya kule ni kama Saidi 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 Saidi, nimeona hivyo Saidi Saidi, tena anakufa kifo cha ghafla, inakuwa hapa. Lakini Mungu anakuonyesha ili nini? Ili uzuie au ruhusu. Ila bado mimi sijataka kuruhusu. Bado sijataka, sababu kuna watu wanaleta madharau. Lazima kwanza Bwana awatie adabu ili wajifunze. Hata pia juzi hapa nilisema hapa kuna kifo cha mwanamke. Nilisema hapa. Silitokea. Nilisema hapa kuna mwanamke anaondoka. Katokea kule hapo chini mtu akalia akaenda. Kwa nini? Anayesema Mungu amemjulisha kwamba hii kitu inakuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumjua Mungu unamjuaje? Mungu atakusemesha, atakwambia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6:14. Hapo tunaangalia uwezo wa Mungu, jinsi Mungu anavyoweza kukuumbia mema na kutengeneza. Hebu soma Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Hebu soma.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Sikiliza. Sikilizeni hapo. Hapo sio mimi nazungumza, ni Biblia. Anasema hivi, msifungiwe nira. Wangapi unajua nira? Kama hujui usinyoshe mkono. Wangapi unajua nira? Unajua nira? Nira ni nini? Anaijua tawa. Nira ni ile ambayo ng'ombe anafungiwa hapo. Wale ambao mnajua, wale ambao ni wakulima wa ng'ombe. Kuna mbao fulani ambayo anawekewa ng'ombe hapa na mwingine, alafu jembe linawekwa hapa, alafu wanavuta. Sasa ile inayofungwa hapa ndio inaitwa nira. Sasa au punda. Sawa eh? Sasa sema hivi, msifungiwe nira pamoja na wasio amini. Mnisikilize nyinyi Wakristo ambao mna hekima kuliko Mungu. Kwamba nyinyi mmeokoka kuliko Mungu. Sikilizeni hapo. Msifungiwe nira pamoja na nini? Wasioamini. Endelea.
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa jinsi isivyo sawasawa. Ehe.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Mimi ni nani? Najua kabisa labda mama Sesi hapa ananiasi, alafu niendelee kuwa na urafiki naye eti kwa sababu ni mama yangu. Tunaachana hapo hapo kwanza mpaka saa aache uasi. Kwa sababu gani? Huyu tena haniamini mimi tena. Usifungwe nira na wasioamini. Mimi na huyu hatuaminiani tena. Sasa okay, mimi naamini hivi, twende mbele. Huyu anaamini kule mbele ni kubaya, anakaa chini. Alafu niko naye hapa. Maana yake nitakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya, ya kumburuta, navuta, jasho lanitoka, nachubuka huku. Kwa nini? Haamini. Sasa hekima hiyo ya kwamba mtu ambaye haamini ni usifunge kwanza. Asema watu wawili hawawezi kwenda njia moja kabla kwenye ile Amos 3. Watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Mimi siwezi kupatana na huyu kama hatujaaminiana. Ndio maana nguzo ya kijamii au nguzo ya urafiki au nguzo ya undugu au nguzo ya ndoa ni kuaminiana, imani. Kinachoharibu jamii, ndoa, familia, mahusiano ni imani tu. Wewe moja siku imani, mke wako au mume wako imani yake ife juu yako, utaona tu kuna vitu hafanyi tena. Kwa nini? Nira ya asiyeamini. Endelea.
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Mungu mwenyewe alishindwa. Mnisikilize, Mungu mwenyewe alishindwa akatenganisha nuru kivyake na giza kivyake. Lakini leo hii namkuta Mkristo eti yeye ana hekima nyingi. Hakuna shida, hapa nasaidia tu, hapa ni kusaidiana. Ushaambiwa nuru kivyake, giza wapi kivyake. Mnisikilize Wakristo wa huduma ya Kristo, kwa nini hamtoboi? Mnachanganya mafaili.
Mnachukua mafaili ya giza na ya nuru, mnachanganya ili vyote haviendi. Haviendi. Wewe kabisa umeshaolewa au umeshaoa, kwenye ndoa unaishi maisha ya mke na mume, sio ya urafiki. Urafiki mlikuwa nao huko miaka ya nyuma, mlianza boyfriend and girlfriend, mlianzia huko boyfriend nini and girlfriend, si ndio? Baada hapo kaingia uchumba, baada hapo kaingia ndoa. Sasa wewe huko mtu huko amekudanganya kwamba unajua ili ndoa iwe nzuri mfanye mume wako awe rafiki. Umeharibu. Umeharibu. Mume ni mume tu basi, ishi na hivyo hivyo, na mke ni mke tu. Unaelewa vizuri? Naelewa vizuri. Kwa nini? Ule urafiki ilikuwa kabla hamjafunga ndoa, kabla hamjapata watoto, hamjazaa, ni sawa sawa. Sababu rafiki muda wote fanyaje? Anaondoka, si ndio? Lakini mke au mume sio muda wowote. Ukishaingia umeingia. Hata kama uliingia bahati mbaya ndio umeingia hivyo. Kuna watu wanashtuka kwamba hapa nimeoa vibaya au nimeoa vibaya, ameshazama. Umeshakaa ukae kwa kutulia. Mara umeshaingia wewe, kaa utulie. Tukusaidie, tukutie moyo. Kuna binti moja anachagua. Yaani kila mwanaume ana kasoro tu. Nikamwambia, wewe utaolewa wewe. Wewe utaolewa. Unachagua sana wewe. Basi siku moja akaniambia, mtumishi, nimepata boyfriend. Nikamwambia, ah, sawa. Yukoje? Akaniambia ni mtumishi wa Mungu. Aha, akaniambia okay. Vizuri. Lakini mtumishi huyu mtu, naambia ah, yenyewe hiyo. Ingia. Kwa nini? Naona huyu ana afadhali kuliko hao wengine alioniambia. Ingia. Ah, lakini mtumishi anajua huyu anasaka, anambia haina shida, wewe nenda tu. Mtumishi hana hela, ah, atampa hela, wewe ingia tu. Ingia tu, Mungu atampa hela. Ingia tu, wewe ingia tu. Kwa nini? Yeye mwenyewe kumwangalia umri maji, umri unaenda. Ingia. Anaingia kesho kutwa hapa. Nimemtia moyo. Nimemfariji, anaingia kesho kutwa hapa. Lakini njoo huku nyuma, kote huku. Anachagua tu. Kwamba haoni. Kumbe kuna watu wengine ambao wana imani, wanafaa, lakini kimwili hawaonekani. Hawaonekani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usifungiwe nira. Hakuna urafiki kati ya uasi na nini? Na haki. Okay. Kwa nini Mungu anapiga ulimwengu? Kuna dhambi. Yaani kuna uasi unafanyika. Jamani, kuna watu hawaoni aibu. Hawaoni aibu kabisa kumtukana Mungu, hawaoni. Hawaoni kabisa. Yaani hawaoni shida. Mungu hawezi kumwacha huyu mtu, hamwachi. Njoo leo hii angalia hata hawa ambao sasa hivi wanakufa huko. Kawaangalie, fuatilieni historia yao utaona wao na Mungu wakoje. Huyu Mungu wanamtukana. Kuna mtu kabisa sijamkosea, sijamsema vibaya, lakini anatukana utumishi wangu. Na huu utumishi mimi sio wa kwangu. Ni Mungu ndo fanyaje? Amenituma. Hebu nafikiri kabisa Mungu atamwacha? Mungu hawezi kumwacha. Yaani Mungu hawezi kumwacha. Hawezi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akuinue, epuka dhambi, sawa eh? Usifanye uasi. Ni bora ukosee, sawa eh? Lakini usiasi. Usiasi ndoa yako kwa sababu mume wako hajui kitu fulani, usimuasi. Usimuasi mke wako kwa sababu yeye hajui kitu fulani. Usiasi. Usiasi familia yako kwa sababu familia hii kuna vitu hawajui au makosa yao ni mengi sana. Si hawajui, si ndio? Hata mimi kazi ambayo nafanya, nahakikisha umejua kila kitu. Yaani mimi kosea sana, sina shida. Kazi yangu ni kufanya wewe ujue A to Z, ujue vyote, alafu amua kuasi. Ile saa umeasi tu, na mimi saa hiyo hiyo naondoka. Yaani saa ile ile bila kuangalia sura yako, hapo hapo. Ilikuwa huko kule mbinguni, Lucifer na Mungu. Lucifer anamjua kabisa Mungu, huyu ndio Mungu, akaasi.
Akaamua kumwasi Mungu. Mungu wewe hapa, nafikiri wewe Mungu hapo umechoka. Hichi kiti nikae mimi hapo. Kwa hiyo mnipishe. Akaambia na wenzake, malaika wenzake, bana, hebu huyu Mungu apishe hapo nikae mimi. Saa ile ile Mungu akamchukua akatupa duniani huko. Usiasi. Hebu niongee kidogo hapa kibinadamu. Sababu za uasi. Hebu tuongee kidogo tu, au sababu kwa nini mtu anaasi? Kwa nini mtu anafanya dhambi? Sababu ya kwanza kabisa ambayo inamfanya mtu afanye uasi, tamaa. Nisikize vizuri. Sababu ya kwanza kabisa inayopelekea wanadamu wanaasi, anajua fika hili jambo hili kilifanya hapa litaamsha uovu, na anafanya tamaa. Tamaa. Tamaa ziko za aina mbili. Kuna tamaa za kimwili na tamaa za maisha. Nisikize vizuri, sababu hakuna mtu ambaye hapa hana tamaa. Kila mtu anayo. Kila mtu anayo. Ila inategemea una tamaa aina gani. Unatamani nini? Yaani tamaa ni kutamani, kupenda kuwa fulani, kuwa na kitu fulani. Hicho inapelekea mtu anaweza akaasi. Kwa mfano kwa wakina mama au kwa wamama, tena sasa mabinti binti hao, ukiondoa hawa mabinti binti hao, mtu kabisa anapima. Kuna mwanaume mahali fulani kila siku ananifuata, mara amenipa 50,000, mara ananipa 100,000, umeona eh? Mara ananipa 500,000 au milioni, umeona eh? Alafu akipimia pale kwake mume wake anamwachia 2,000 au haachi kabisa, umeona eh? Na huyu anatamani kuwa na maisha yaliyo mazuri, umeona eh? Asipojua kucontrol, kudhibiti, anatoka anaenda na ndoa kabisa, atavunja, ataenda. Kwa nini? Tamaa ya maisha mazuri. Alafu kuna tamaa ya kimwili. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya kina mama wengi kama 10% ndio wana tamaa za kimwili. 90%, 90% kwa wanawake wengi tamaa zao ni za maisha, kutamani maisha fulani, kutamani kumiliki. Ukija kwa wanaume 90% tamaa za kimwili, za kingono 90. Hiyo 10 sio wote. Ukiangalia hata wale wadada kule Shivers kule au kule Dar es Salaam kule Sinza, sijui kuna baa kule, wale ambao kule wanajiuza. Unafikiri pale ni ngono? Sio ngono. Au ni mapenzi? Sio. Anatafuta hela. Anatafuta nini? Maisha. Yaani pale ni maisha anatafuta. Ukija kwa wale wanaume ambao wanakwenda pale na wananunua, issue yao sio maisha, na hawana shida na maisha, maana wanayo na muda wote wanaweza wakawa nayo. Mwili, tamaa za mwili. Ndio maana katika kitu ambacho wewe mama, kama una mtoto wa kiume, kitu cha kwanza mfundishe kudhibiti tamaa za mwili. Kama una mume, make sure unamfundisha au unamwelekeza kudhibiti tamaa za mwili. Mnisikize vizuri. Naongea hapa kwa lugha ya juu kidogo. Hakuna mwanaume yote ambaye amekamilika ana tamaa za mwili. Wewe mama usije ukajitia moyo. Mwanaume yoyote kama tu anaitwa mwanaume na ni mwanaume, haumwi, hana shida yoyote, tamaa ya mwili anayo. Ukiona mwanaume huyu hapa sio mwasherati, ujue anajua kudhibiti, kucontrol. Ukiona hawa maaskofu hao wasikisikii, kwa sababu wanajua kuzuia. Hivi mnaelewa lakini nachoongea hapa? Naelewa vizuri? Nawasaidia. Sipigi story. Ukiona mwanaume huyu mara ameingia pale, ameingia pale, kamuona mweupe kaenda, kamuona mweusi kaenda, kamuona mfupi kaenda, kamuona mrefu kaenda. Hajui kudhibiti. Kwa mwanaume, kwa mwanamke maisha tu.
Ndio maana mwanamke anaweza akakuvumilia na michepuko yake, lakini ngoja shida iingie hapo ndani, utaona. Ngoja njaa iingie, atarudi kwao. Kabisa. Nasema kule kwetu nilikuwa naishi vizuri, naishi hivi, naishi hivi, maisha mazuri. Alafu shida iingie hapo. Kote anza kuvumilia, lakini kwenye issue ambayo inahusu maisha, uvumilivu kwa mama ni mdogo sana. Mdogo sana. Hata hapa kanisani kabisa kabisa kuna wengine hapa. Unamwombea kabisa hapa hapa na anafunguliwa, lakini kesho kwa Jehova viko kule. Sasa naambia kwani ni shida ni nini? Tamaa. Kaona mtu kuna labda kule kaombewa bibi akapata kule kule. Wakati kumbe na hapa aliombewa afanyaje? Akapokea. Tamaa. Na ndio engo ambayo ibilisi huwa anaitumia kwa wanaume na kwa wanawake. Mlango wa tamaa. Ni vizuri kutamani, lakini tamaa iliyo njema. Maana Mungu anaona kwamba nuru ni njema. Haleluya. Hata mimi leo hii ukiniuliza, unajua kuna kuwa na gari alafu kuwa na gari nzuri. Hata mimi ukiniuliza, natamani na mimi angalau siku moja nisukume gari moja kali. Ndio, lakini hainipelekei kufanya nini? Maovu. Hainipelekei, nitatulia wakati Bwana ufike. Jamani, nisikilize. Hata pia hawa kina Mwamposa hawa ni tamaa tu zile, tamaa. Hebu atulie huyo. Ni tamaa tu. Hakuna mahali kwenye Biblia mafuta yakauzwa wala maji, hakuna. Tamaa nini? Ya maisha. Mimi na mali, majumba, mahoteli. Hizo hela anatoa wapi? Yaani jamani, hebu tunaongea kawaida. Tena leo niongee tu ukweli hapa. Kuna watu wanafikiri kwamba mimi eti Bwana alivyoniita kufungua kanisa hapa kwamba nitafuta pesa. Sio pesa. Mama siku moja atawaambia sadaka ambayo tunapata hapa. Ngoja niseme, kwa tu niseme, sema tu kidogo ili watu waone. Yaani siku hiyo ndio sadaka ni kubwa sana, 30,000. Unaelewa eh? Yaani siku hiyo ndio watu hapa mmejitahidi, yaani kubwa sana, 30,000. Unaelewa vizuri eh? Jumatano, Jumamosi, kubwa sana siku hiyo 10,000. Unaona? Mtumishi mwingine hawezi hivyo vitu. Hawezi hivyo vitu. Atawacheki, atawapimia. Sasa hawa ngoja nianze biashara. Na msingi wa biashara ni matatizo. Matatizo. Maana shida ya mtu ndio biashara huwa inaanziaga hapo. Yaani sasa hivi hapo ulipo kama una mpango wa kufungua biashara, kaangalie matatizo. Zile matatizo yale ndio biashara yale. Sasa mtumishi mwingine hawezi. Ataona sasa hivi hapa hawa wanapenda miujiza, basi naandaa maji. Haya maji nimeyaombea yana upako ni shilingi 2000 au 50,000. Kwanza kabisa siku hizi hawanaga aibu. Kuna 1000, kuna 50,000, kuna ya laki. Umewekewa hapo. Tayari nini? Biashara. Lengo ni nini? Tamaa. Ataka naye asukume renji. Awe na kasiri, awe na jumba kubwa. Umeona eh? Tamaa imepeleka kubaya. Hata kuna siku hapa redio hii ya nani huyu Jodevi hii. Hawahubiri na injili, ni sadaka tu. Panda mbegu, panda mbegu. Wakati lengo la ile redio ni watu fanyaje? Wapate injili waokolewe. Tamaa. Imewasukumia wapi? Kwenye biashara, business. Naelewa vizuri? Okay. Naambieni tu ukweli. Naambieni tu ukweli. Mimi pale ambapo naishi kodi nalipa 150,000 kwa mwezi mmoja. Bado kuna sijui umeme na maji 200,000 kwa mwezi huu mmoja. Haya, niambie 30,000 pale na inalipa? Inalipa. Mnaelewa vizuri eh? Maana kuna watumishi tulioitwa. Kuna watumishi tulioitwa. Tupo kwenye kweli, atafuti hela hapa. Alafu tena hapo bado tena kuna baadhi ya wengine wanataka uwasaidie na unawasaidia. Haya, kwa 30,000.
Tena hizo 30 ni maximum, yani juu, yani umeenda juu sana. Unaweza? Huwezi. Lakini kwa sababu ni Mungu amekuita, Mungu anajua jinsi gani atafungua mlango wa pesa sehemu nyingine. Sasa Elia akaletewa kunguru. Kunguru kabisa analeta mkate. Hata mimi pia na kunguru ambao kabisa kazi yao tu kuniletea mkate wakati wa njaa. Naelewa vizuri eh? Hata wewe pia haijalishi unapitia wapi, Bwana ataleta nini? Kunguru. Yaani uache tamaa, usitamani. Yaani ni vizuri ukajipanga, lakini usiweke tamaa. Hebu soma ile Yakobo 5, Yakobo 1 sura ya 5, madhara ya tamaa, anzia mstari wa 14. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14. Hebu soma.
14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mmoja hujaribiwa tamaa yake mwenyewe,
huku akivutwa na kudanganywa.
Huku akivutwa na kudanganywa.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Ile tamaa ikishakaa ndani ya mtu sasa, ikichukua mimba, huzaa nini?
huzaa dhambi,
Dhambi.
na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Inazaa mauti. Kwa hiyo kumbe mtu yote ambaye anaasi, mlango ni nini? Tamaa. Mauti ni matokeo. Yaani mtu yote ambaye anafanya dhambi kabisa, kuwa na uhakika tamaa. Sasa ukitaka Mungu akuinue, cha kwanza dhibiti hiyo. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Mungu hatuinui from nowhere. Anatuinua kwa formula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati Mungu akiruhusu upite kwenye shida, pita tu, hamna shida. Pita, wewe usiogope. Pita. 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 Sasa kuna watu hawataki kupitishwa. Maana kuna msemi ambao hata nyinyi mnaujua. Dhahabu inapitia wapi? Kwenye moto. Kuna wakati lazima upitishwe. Hujui vitu, hujui ulimwengu, upite mahali fulani hivi ili ujue. Pita, acha woga. Kama mchungaji hapa alikuwa anatushuhudia hapa, hataki kupita. Upite, anaogopa. Akaenda kupiga kelele kule hospitali. Bwana asifiwe sana. Wataka uone vizuri, pitia pale. Hataki. Mara anaona giza giza, giza giza. Kapite pale, watoe kitu hapo kwenye mboni, watoe. Hataki kupita, anaogopa. Hali ikawa mbaya kabisa tu aende wakamtoe. Haleluya. Unasikia? Na angalia mtu yote ambaye Mungu alimpitisha, siku akibarikiwa haangukagi. Haanguki. Haanguki. Yaani mtu ambaye Bwana amemuinua na alipita mapito fulani hivi, asi haangukagi huyo mtu. Na ili umwangushe, kwanza anaweza akakumaliza yeye. Kwa nini? Anajua. Sijui kama mnaelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kuinua, lakini sio kwenye uasi. Maana pia tuna Wakristo wengi, lakini ambao wafanikiwa ni wachache. Hawa wachache hawataki kupita kabisa. Nakwambia hapa kuna watu achana nao, wewe hutaki kuwaacha, waache. Wewe hutaki kuwaacha. Hutaki kuacha, ung'ang'ania. Juzi kuna ndugu mmoja alinipigia simu miezi miwili iliyopita. Alikuwa ana shida za kiuchumi. Cha kwanza nikamuuliza unasali wapi? Maana hayo ndio maswali yangu. Unasali wapi? Nasali mahali fulani. Najua tayari shida. Haya, huko mahali fulani wanasalije? Hivi na hivi, nikajua tayari shida. Nikamwambia cha kwanza stop, acha kwanza. Acha kwanza. Unajua mimi kule tayari kule ni mwalimu. Akamwambia sawa, nenda kwa hekima, kaombe ruksa, utulie miezi hii mitatu. Bwana atakuinua tu. Acha kwanza. Hajaacha, anazidi kwenda kule. Napoongea sasa hivi maisha inambana. Maisha imekuwa ni ngumu, ngumu, ngumu zaidi. Ana mshahara wake tu ambao haupungui milioni 1. Lakini kuna mtu hana mshahara milioni 1, ana mshahara wa 200,000 na anaishi vizuri. Huyu ana mshahara wa zaidi.
Zaidi ya milioni hii moja. Anaishi maisha ya shida sana, mateso makubwa mno. Kwa nini? Connection ya madhabahu ile na yeye amejiunganisha kule. Naambia sasa toka huko, acha kwanza, stop kwanza. Anisikii. Hataki kupita. Kwa nini? Anaomba kwamba unajua pale nikiacha kuna jinsi watanichukulia, wataniona hivi na vile na vile. Nikamwambia bana, ni hivi. Kama wewe unapenda zaidi hilo dhehebu kuliko maisha yako, basi wewe kaendelee. Kaendelee. Maana umekuja nikusaidie, acha hiki kitu kwanza. Yuko hapo nani? Yuko hapo da. Ndugu mmoja hivi. Ni mtu mzima mwenye miaka isiyopungua 58 na kuendelea huko. Bwana akwambia kitu hata kama ni kigumu, fanya. Wiki hizi mbili hizi, mwezi hii, kipindi hiki mpaka sasa hivi, kuna mahali Bwana ameniambia niende kwa mtu mmoja nikakae kwenye akili yake, na huyo mtu akili yake ni ndogo sana. Hivi unajua mateso ya kutembea na mtu mwenye akili ndogo, alafu yeye ndo awe mbele yako? Hivi unajua hicho kitu? Mnaelewa hicho kitu? Yaani kwenda kuongozwa na mtu mwenye akili ndogo. Unajua hicho kitu? Yaani mtu haoni, hajui future. Alafu Mungu anakuambia nenda pale, shuka chini, kaa pale. Nataka umsaidie huyu mtu, ila katika kwenye akili yake. Ni mateso. Mateso, unaumia mara hivi, mara amekukanyaga hivi, yani mateso. Lakini Bwana akamwambia nataka pita pale. Pita tu. Nikamwambia Bwana niko tayari, lakini usiniweke muda mrefu. Nipe tu muda mfupi nitoke. Nimekubali na napita. Sasa kabisa kabisa kuna wengine hapa unaambiwa hivi, kubaliana na mume wako. Sawa, wewe Mungu amekupa uwezo wa kuelewa makubwa, si ndio? Lakini mume wako kampa kuelewa kidogo. Tembea pale pale kwenye ile akili ndogo pale pale ili uweze kumsaidia. Wewe hutaki. Mimi siwezi. Tembea pale pale, maana hapo ndo kuna mtu pale. Watu hawataki. Hakuna mafanikio bila elimu. Lazima ufundishwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapa leo. Ila ambacho nataka nimalizie ni kuhusu habari ya vifo. Vifo bado vinaendelea Tanzania, vinaendelea na vitaendelea mpaka uchaguzi wa mwakani 2025. Tarehe ngapi leo? Ni Oktoba eh? Mwezi wa 10 mwakani. Vifo vitakuwa vikiendelea. Na pia vinaweza vikaenda mpaka 2026. Kama Mama Samia ataendelea kuwa rais, vitaendelea kuongezeka vile vifo. Vitaendelea kuongezeka, havitapungua. Na juzi hapa kabisa nikaonyeshwa sasa vimeingia mtaani. Tena mpaka mtaani kwangu vimeingia, vipo. Kuweni serious. Kuweni serious. Hapa naongea hapa. Usije ukashangaa ni wewe kesho ndio umeondoka. Usije ukashangaa ni wewe kesho ndio umeondoka au wewe ndio umefiwa. Kuna mahali fulani pia nilisema vifo. Alafu kuna mtu akanidharau. Baada ya siku mbili kafiwa yeye. Kafiwa yeye. Naongea tu hivyo bwana, ase, mbona kama naona kifo kinatembea hapa? Wapi nyinyi watumishi wa siku hizi mmezidi. Siku hizi mbili kafiwa yeye. Kafiwa yeye. Kunapozungumza hapa kuhusu habari za kinabii hapa, kuwa makini, ingia kwenye sala, omba, ombea familia yako. Juzi nikaonyesha kuhusu habari pia ya ndugu zangu upande ule wa mama. Pia nikaona kuna kifo kinatembea kule. Nikaomba hapo. Nikawaitisha kikao usiku saa 4. Nikawapiga maombi karibia nusu saa nzima, naondoa kifo. Sasa kwa nini Mungu anaruhusu kifo kule? Kuna kitu labda na wenyewe kule wamefanya, na kabisa mimi naweza kukijua na Mungu sasa amenifunulia ni hiki hapa, lakini muombea rehema, kwa sababu pia wakifiwa inanihusu. Naombea rehema, unafunika baba, hapana. Mungu sawa, hawajui hawa, hawajui, wasaidie tu, kama ile nani ile ya Yesu, Bwana wasamehe maana hawajui walitendalo. Unajua hawa hawajui, nikawaombea na Mungu tayari ameshawafunika. Wewe pia una jukumu la kuombea familia yako, ombea ndugu zako, Dada zako, kaka zako, ombea. Ombea hata wale marafiki ambao unawapenda, unashirikiana, waombee. Yaani nisikilize, sibahatishi hapa. Ni kweli vifo. Tarehe ngapi leo? Tarehe 10. Ndani tu mpaka tarehe ngapi? Tarehe 30 mwezi huu pia mtaona hapa mtaani hapa. Utaona vinatembea. Alafu vinaanza kula wanaume. Nimeona hicho kitu. Vinaanza kula wanaume. Mtaona kama nilivyoongea ile ya mwanzo na zikaja hapa. Leo nasema tena, hii mtaa vifo inapita hapa, inapita hapa. Na sizuii. Na sizuii. Nataka mtu azuie mwenyewe. Yaani mtu azuie mwenyewe. Yaani mtu yeye mwenyewe amtafute Mungu. Yaani siweki neema. Mtu amtafute Mungu mwenyewe. Kuna mmoja pia nimemuona naye pia anaondoka. Na alimtukana sana hapa mtaani, anaondoka. Kama sio yeye, kuna mtu kwenye familia yake anaondoka hapa hapa mtaani. Na alimtukana mno. Lakini kwa yeye Bwana mrehemu. Maana kuna kamoyo fulani kapo hakumjua Bwana. Mungu amrehemu na Mungu amsamehe. Nielewe tu. Mimi naongea hapa sometime mkiniangalia kama mtu wenu kabisa, ni kweli mtu wenu. Lakini kuna maeneo Mungu ananitumia kwa ajili yenu. Na kabisa mimi nimeambia Mungu, niinue lakini usinitenge na watu. Yaani niweke huku mtaani. Yaani niweke huku mtaani, niinue lakini usinitenge na watu na jamii. Nikae huku mtaani. Nipite mtaani hivi, niwasalimie watu, habari ya saa hizi, mmeshindaje, mambo vipi, ni aje, po hizo. Usinitenge na watu. Kwa sababu gani? Kazi yangu mimi ni ya jamii. Wako ndio wengine Bwana mwainua, lakini amewatenga nani? Na watu. Mimi naambia Mungu usinitenge. Kwa sababu najua. Sasa kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu kabisa ukae na watu, watu wakakuchukulia wewe na wewe ndio wa level yao. Yaani na wewe ndio wa level ya kwao. Kumbe sio hivyo. Wewe umeingia hapo ili usave, usaidie watu. Yesu alikuwa anaingia kule baa. Haendi kunywa. Anaingia kule ili asaidie nini? People. Mimi naingia kila mahali. Lakini siingii kuhusika na huo uchafu au huo uovu. Naingia kusave, kusaidia mtu. Nikaingia mahali fulani, watu wakaona basi mimi ndo yani ndo mchafu mwenzao. Mmoja nikamwambia juzi, nikamwambia sikiliza, nimekuja kukusaidia, sio kuishi wote katika hili. Nimekuja kwenye maisha yako ili nikusaidie, sio tuishi wote kwenye hili. Nimeshuka, niteremka ili tuwe sawa sawa, ili tuzungumze. Maana nikikaa juu hivi hatutaongea. Nimeteremka hivi, tuwe sawa sawa. Unijaji, unihukumu, useme, ili tuwe sawa, ili tuzungumze. Na ni kweli yule ndugu amenielewa. Na nimemwambia asije kanisa hili. Nimemwambia aende huku wapi, KKT huku. Aende kule. Bwana asifiwe sana. Nataka leo tuombe leo hapa, tukatae tena vifo. Sawa eh? Naomba usimame. Naomba usimame. Tuombe kila mmoja. Unaombea familia yako, unaombea ndugu zako, unaombea watoto wako, unaombea hata ni mwenza wako, unaombea. Kifo kisikie kwa mwingine, kisikukute wewe. Hata mimi naongea hapa. Kifo kisikie kwa mwingine, kisikukute wewe. Kuna watu kwenye dunia wakiondoka, utalia maisha yako yote. Hata kama una Mungu, uchungu utakuwa ndani yako. Kuna rafiki yangu mmoja amefiwa na mwanae. Kafiwa miaka 3 iliyopita. Mpaka leo hii anaumwa tu, anaumwa. Ni mwanaume anaumwa tu, anaumwa tu. Uchungu anao mpaka leo hii. Funga macho yako. Sema, Yesu, naomba unirehemu. Yesu, naomba usamehe familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Yesu, naomba uwarehemu. Naomba uwaepushe na kifo na mauti. Yesu, nakuomba leo, nakuomba leo utushike mkono, ututenge na ile roho ya kifo na mauti. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa Najitenganisha na mauti na kifo kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa namtenga mwenza wangu, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu, rafiki zangu ninaowapenda, ninawatenga na mauti na kifo kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Tenga, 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 tenga. Natenga, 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 natenga familia yangu na kifo na mauti. Natenganisha, natenganisha watoto wangu na kifo na mauti katika jina la Yesu. Hakuna kifo, hakuna mauti. Hakuna kifo, hakuna mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo hakuna kufa wala kupona, hakuna kufa wala mauti katika damu ya Yesu Kristo. Sema, Yesu, ninaomba sasa unipe neno la uhai, unipe neno la kupona, nikaweze kupona. Kaa kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya kanisa lako walioko mahali hapa Arusha, kule kwenye video, kule kwenye YouTube na hapa kwenye audio. Bwana, naomba kwa ajili ya watu wote mahali hapa, hakuna kifo wala mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hakuna kifo wala mauti juu ya kanisa hili la huduma ya Kristo. Bwana, hakuna kufiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba uzima wako na uomba uponyaji katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae. Haya, funga macho yako tu vizuri ukiwa umeshika sadaka yako. Zaka unashika na mkono wako wa kulia, ya kawaida unashika na mkono wako wa kushoto. Bwana akusaidie, Bwana akuinue, Bwana akutendee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya zaka na dhabihu na sadaka ambazo wameshika mikononi mwao. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya Kimara, kwa ajili ya kule Himo, Dodoma, kule Buza, kule Iringa. Bwana, naomba kwa ajili ya watu wa YouTube na hapa Arusha kwa ujumla wetu na kwenye audio. Bwana Yesu, naomba ukazidi kutuinua. Bwana, ukazidi kutubariki, ukamshike mkono huyu mama, huyu kijana, ili kila mmoja akuone wewe katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia kuinuka, kutamkia kufanikiwa na ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.